الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله بارئ النسم وخالق الخلق من عدم، نجى نوحا في السفينة من الغرق الذي عم، وسلم موسى من طغيان فرعون ونجاه من اليم. لا يخيب من قصد بابه وأم، ولا يندم من رجا ثوابه ولا يهتم، إله له الفضل إذا أنعم تم. وأشهد أن لا إله إلا الله، شهادة من آمن به وأسلم وانقاد واستسلم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الهادي، خير من حضر النوادي وأبر من ركب الخوادي وفاق الليوث العوادي. قرن الله ذكره بذكره على لسان كل ذاكر، وشرفت برسالته المنائر والمنابر. بعث ومعلم طريق الإيمان قد عفا، ونوره خبا فأنار ما خبا، وشيد منه ما عفا، وشفى بكلمة التوحيد من كان على شفا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأطهار، وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. فيا دائم الخطايا والعصيان، ويا شديد البطل والطغيان، ربح المتقون ولك الخسران، ولمن خاف مقام ربه جنتان. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kiuhakika tumewasia waliopewa kitabu kabla yenu pamoja na nyinyi kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, bila shaka mitume wote kutumilizwa wametumilizwa kwa lengo moja, nao ni lengo la tauhid, lengo la aqida. Na kupitia hii aqida Ndio leo watu wametofautiana, kila mmoja anajiita Muislamu, lakini kinachotufungamanisha sisi na Mola wetu, yani akida yetu na tauhidi yetu, tumetofautiana. Kunao wale ambao kwamba wanajua ya kuwa wameacha usahihi wakachukua ubatili, na kunao wale ambao kwamba wameinukia katika ubatili wakadhania ubatili ndio usahihi. Mara nyingi huwa tukiongelea tauhid, watu huwa baadhi yao husema hakuna mada nyingine zaidi ya tauhid. Lakini usimlaumu anayesema hivi, ni kwa kuwa mpaka aseme hivyo hajaifahamu tauhid. Eleweni ya kuwa Uzair ibn Allah, Allah amemjalia afe miaka 100 kwa malengo ya yeye kufahamu tauhid. Alipopita katika mji ambao kwamba umeharibika na kuchomeka vibaya sana, akasema kweli huu utarudi uwe sawa. Anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Mitume wote wakatumilizwa kwa malengo ya tauhid. Wama arsalna min rasulin wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatukutumiliza mtume yoyote kabla yako isipokuwa wahi tunaompatia ni ule unaosema hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah, basi muabuduni Allah. Sasa hii nikiwaulizeni nyinyi, je, ni nani anayefaa kuabudiwa? Bila shaka nyote mtanijibu ni Allah. Lakini swali linalofuatia, kwa nini Allah yeye peke yake afae kuabudiwa? Hapo ndo majibu yatakuwa ni yenye kutofautiana. Lakini swali la mwanzo, ni nani anayefaa kuabudiwa, tutajibu sawa sawa sote ni Allah. Lakini swali la pili, kwa nini Allah yeye peke yake ndiyo anayefaa kuabudiwa? Kwa nini? Allah asema dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Allah ndo wa haki na yeye ndo anastahili kuabudiwa, na wale wanaoombwa kinyume chake ni batili. Kwa nini Allah yeye astahili kuabudiwa? Maanake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, ya Rabbi ma abadtuka khawfan 'anil narik wala tama'an li jannatik wa inma abadtuka li'annaka tastahiqqu al-ibada. Ewe Mola wangu, mimi sijakuabudu kwa sababu naogopa moto wako, sijakuabudu kwa sababu naitamani pepo yako, nimekuabudu kwa kuwa wewe unastahiki kuabudiwa. Lakini leo ukimuuliza mtu anayefanya ibada, kwa nini umwabudu Mungu? Atakwambia kwa sababu natarajia niipate pepo kwa kumwabudu Mungu. Ndo pale tukisha kufanya ibada zetu tunamfanyia manni Allah, yamunnuna alayya an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum. Mimi alhamdulillah naswali swala tano, qabliya, ba'diya, qiyamul layl, somo za faradhi, za sunna. Kwa nini mimi nikose pepo? Imekuwa ihtimamu yetu wengi ni kufanya ibada nyingi, lakini hatuzingatii, je, hizo ibada tulizozifanya Mungu ameitakabali ama hajatakabali? Kufaidika kwetu kwa ibada zetu ni pale Mola wetu atakuwa ameitakabali ibada ile. Lakini kabla wewe hujajua umekubaliwa ama hujakubaliwa, itabakia kama vile mu'min Allah mawasifu akasema, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, ni wale ambao kwamba wanafanya wanachokifanya katika khairi na aliyakuwa nyoyo zao ziko na uoga, je, Allah ametakabali ama hajatakabali? Kwa hivyo Islam, Allah ametumiliza mitume wote kwa malengo ya tauhid. Kuna jambo ambalo kwamba mara nyingi sisi vijana huwa tulipigania, tuko na hamu nalo na tulihitajia, na kuhitajia kwetu jambo hilo ni alama njema, lakini njia ya kufikia jambo hilo ndiyo hapo kuna vurugu na matatizo. Leo ukisikia vijana wengi wanaopenda dini wakwambia tutataka khilafa, Taka uongozi wa Kiislamu. Ukisikia vijana wengi wanaopenda dini watakwambia tutataka amani kwa dini yetu, dini aliyoridhia Mungu. Lakini swali ni je, hayo tunayoyataka tutayapata vipi? Kwa sababu inna safinata la tajri ala al-yabas, siku zote boti halitembei katika ardhi kavu, mpaka ulipeleke baharini ndo boti litembee, au peleke mtoni ndo boti litembee. Lakini watarajia boti litembee katika nchi kavu hii? Hata ufunge mashini gani rafiki yangu, utabadilika, utabakia ukibadilisha tu. Sasa swali ni kuwa likulli shay'in sababa fa atba'a sababa, kila kitu kina sababu, fuateni sababu. Sababu itakayotupelekea tupate khilafa, tupate umakinifu na dini yetu, tuwe na amani ni nini? Hapa ndipo tutarudi ni tauhid. Angalieni Allah anatoa ahadi, fawa'duhu sabiq, fawa'duhu sabiq wa aqduhu sadiq. Ahadi yake ni ya kweli na ashaifungamanisha ahadi yake ya kweli kabisa ambayo kwamba ishatangulia. Anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Angalia ahadi Allah anatoa. Anasema yeye Allah tabaraka wa taala, wa'ada Allah, kiwa hakika ameshaahidi Allah, amewaahidi kina nani? Alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, waamilu salihat, na wakatenda mema. Walioamini na wakatenda mema. Hapa kidogo nataka niwapatie faida moja ndogo. Allah kusema waamilul hasanat, amesema waamilu salihat. Kuna tofauti gani baina hasanat na salihat? Kitu hasan kizuri kinafanywa na yoyote, lakini kitu salih kinafanywa na mu'min peke yake, kwa sababu amalu salih inafungamana na iman, lakini amalu hasan inaweza fanywa na mu'min na sio kwa mu'min. Tuko pamoja? Kwa hivyo Allah ametoa ahadi kwa wale walioamini na wakatenda mema. Hapa tupata funzo katika tauhid na aqida, imani ya mtu yatimia kwa kutenda mema. Tuache tauhid na aqida ya Murji'a wanaosema la yadhurru ma'al imani dhanbun kama annahu la yanfa'u ma'al kufri ta'a. Haidhuru ukiwa na imani ukafanya dhambi lolote, haidhuru imani yako, kama vile ukiwa kafiri ukifanya jambo lolote zuri, je, upata thawabu? Hii ni akida mbovu kabisa. Imani siku zote iko kwa rukunu tatu. Rukunu ngapi? Tatu, ambao kwamba sema i'tiqadun fil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan. Naomba mnisikilize kwa makini kwa sababu mada hii ni nyeti. Huenda nikaongea alafu baadaye hapa tukaanza kubishana. Maana nitaongea mambo mengine, mtakuwa na maswali mengi. Sasa naomba mnisikilize vizuri na mtu asipate pressure kabla sijamaliza. Imani ni kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kusadikisha yale uliyotakidi na kutamka kupitia matendo yako. Baadhi ya watu ukiwaambia hivyo, kwambia tupe dalili. Dalili iko wapi? Maana kuna mtu yajua imani ni kuitakidi tu kwa moyo na kutamka, si lazima nifanye, naweza fanya, naweza sifanye. Lakini chukueni hadithi hii moja peke yake. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u min al-iman. Ukiangalia hii hadithi utapata zote tatu tulizozitaja ziko ndani ya hii hadithi. Imani ni aina 70 na ya juu kabisa ni kaulu la ilaha illa Allah. Hapo shapata kutamka kwa ulimi. Chini kabisa Ni kuondosha maudhi barabarani. Hapo shapata kutenda kwa kiwiliwili, maana watenda na moyo. Walhayau min aliman, haya iko moyoni na haya ni katika imani. Kwa hivyo hapa tumepata imani ni kuitakidi kwa moyo, kutamka kwa ulimi na kutenda kwa kiwiliwili. Na Allah Mtume ameongelea aina za imani ni 70 na lakini zote hizi 70 za chimbuka kwa hizi tatu peke yake, ambao kwamba kutamka la ilaha illa Allah ya juu, pili kuondosha maudhi barabarani, hiyo ya chini kabisa yahusiana na kiwiliwili, tatu haya ni katika iman na haya yanahusiana na moyo. Tuko pamoja? Allah ametoa ahadi kwa wale walioamini wakafanya mema. Ametoa ahadi gani? Akasema la yastakhlifannahum fil ard, akatia lamu taukid, akatia na nunu taukid, pamoja na kuwa yeye yuongea ni mkweli hakuna shaka, lakini bado kwa kuwekea viapo ya kukupatia yakini na wewe usio na wasiwasi kwamba anachokuahidi ni ukweli tu. Atawapatia uongozi katika ardhi hii. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawapatia umakini na dini ambayo kwamba ameiridhia kwenu nyinyi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na kiuhakika atawabadilishieni baada ya hofu mliokuwa nao kupata amani. Haya matatu ndio tuyahitajia, lakini bado hatujapata. Khilafa hatujapata, hatuna umakinifu na dini ambayo kwamba Mola wetu ameiridhia kwetu sisi, na hatuko na amani. Lakini haya matatu aliyotuahidi Mungu asema ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wasinishirikishe na kitu chochote. Waniabudu wasinishirikishe na kitu chochote. Sasa sisi tusilaumu ya kuwa Mungu hajatutimizia ahadi aliyotupatia. Swali tusiulize, je, ile sharti tuliyowekewa tumeitimiza ili tuipate ahadi tuliyoahidiwa? Mushkila ni kuwa watu wengi wataka kuwa na tauhid, kumwabudu Allah peke yake, lakini ni kuwa hatujajua shirki ni nini. Mpaka pale umuone mtu aogopa nyoka, ashajua madhara ya nyoka. Lakini kwa sababu sisi hatujajua madhara ya ushirikina, ndo mpaka leo mganga hodari ni mpaka yake jina la Kiislamu, Ramadhan Juma, daktari wa kienyeji. Ukiweka jina ambalo kwamba si la Kiislamu, basi upate wagonjwa wewe. Ni uweke tu jina la Kiislamu zuri ndio tujulikana huyu bwana ni expert. Ndio tusiwalaumu wale wanaotuambia kwamba dini yetu ya majini, kwa sababu mambo mengine huenda tusababisha sisi wao waamini vile, kwa sababu sisi ndo matabibu wengi na sisi ndo waganga wengi na vibao vingi vimeandikwa majina ya Waislamu tu. Hili ni tatizo tuko nalo sisi. Mara nyingine sisi huenda tukawa tusababisha mambo yakitokea twaleta vurugu, lakini huwa sisi tumekuwa ni chanzo kusababisha. Na hapa nitawapigieni mfano, na mfano huu nishapiga na nitakariri tena, na naomba mnielewe sahihi vizuri kabisa. Sisi ni Waislamu ambao kwamba tuko wengi sana hata kushinda Waislamu ambao kwamba ni masahaba radhiallahu anhum. Walikuwa wachache, labda ni nusu ya robo yetu, hata si nusu yetu, nusu ya robo yetu. Lakini hebu angalieni wakati wao, pamoja na maudhi waliopata, wakati wao walipopata iza na uongozi, ni nani alikuwa yasubutu kumchezea mtume? Hakuna. Pamoja na kuwa kuna uongozi, ni nani alikuwa akisubutu kuichezea Qur'an? Hakuna. Lakini sisi saa hii tuko wakati ambao kwamba watu Qur'an wanaikanyaga kwa viatu vyao vya choo, watu wanairarua Qur'an wanaifanya kama toilet paper, na Uislamu wako wengi. Siku zote wale hawaangalii maneno yetu kubakia tukiimba twampenda mtume, wanaangalia matendo yetu, kweli twampenda mtume?
Tushangaa mtu yuko anampenda mtume na ukiangalia kichwa mpiga mohawk, amemnyoa kama baba top vile vile. Mbona ujifananishi na unayempenda? Imekuwaje wewe ukanyoa kama baba top? Si kwa kuwa wampenda. Hatujawaonesha mapenzi yetu kidhahiri na kimatendo yetu, tumeonesha mapenzi yetu kwa midomo yetu. Hapa ndo tukapata matatizo. Kwa hivyo Allah ametoa ahadi tumwabudu yeye peke yake, tusimshirikishe na kitu chochote, na yeye bila shaka atatupatia, atatutimizia ahadi aliyotupatia. Waislamu, tauhid ni jambo zito sana, si jambo lepesi, mpaka mtu aingiwe na imani katika moyo wake. Angalieni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, ilikuwa kidharaulika na mabosi wake kwamba huyu ni mtu hata hajielewi jielewi, kwa vita hawezani, maskini yapigwa. Lakini subhanallah, siku zote moyo ukiamua basi kiwiliwili hakiumii. Alipokuwa na akida na tauhidi kikweli kweli, aliadhibiwa aina zote za adhabu, mpaka mwisho wale watu kina Abu Jahal wakawa wanamwambia Umayya, sisi tuona Bilal yukuadhibu wewe, wala wewe muadhibu Bilal. Adhabu zote wanampatia, lakini Bilal yuko pale pale. Yule ni muadhibu, yuhema hadi yotoa ulimi, jasho, mpaka wambua mimi naona wewe ndo adhibiwa, lakini huyu muadhibu na chochote. Ni imani kiasi gani hiyo? Nifanye chochote lakini nitabakia na muabudu yule yule Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hili ni jambo zito sana, si jambo lepesi. Waislamu, kabla kuingia katika mada hii, maana ya tauhid ni nini? Maulama wanakuja kuongelea maana ya tauhid, wanasema ifradullah bima yakhtassu bihi, kumpwekesha Allah kwa mambo yote yanayomuhusu yeye Allah peke yake. Kumpwekesha Allah kwa mambo yote yanayomuhusu nani? Allah tabaraka wa taala. Hapa tutakuja katika swali, na swali hili baadhi ya watu huenda wakakuuliza, au huenda baadhi ya watu wanajiuliza tayari. Sisi tunasema kumpokesha Allah, Allah tabaraka wa taala, Mungu. Kuna baadhi ya watu wanasema hakuna Mungu. Wao wanavodai wanasema usichokiona basi hakiko. Na mtu kama huyu si makosa kumuita yeye mwendawazimu, kwa sababu hakuna mtu aliona akili yake. Kwa hivyo anaotamka ni maneno ya mwendawazimu, kwa sababu akili yake haionekani pia, na kisichoonekana hakiko. Kuna kijana mmoja amemkujia mwalimu wake akamwambia, mwalimu wangu, naomba nikuulize maswali matatu. Mwalimu akamwambia uliza. Sema swali la kwanza, je, Allah yuko? Na kama yuko mbona hatumuoni? Tutataka nimuone mimi. Kama walivyosema watu wa Musa, arina Allaha jahra. Swali la pili, itakuwaje Allah amemuumba jini na moto kisha muadhibu kwa moto? Swali la tatu, kitu kinachoitwa qadar ni nini? Qadar ni kitu gani? Yule mwalimu akampiga kofi mwanafunzi. Mwanafunzi akamwambia, subhanallah, nimekuomba ruhusa niulize, umeniruhusu nikuulize, kisha unipiga kofi. Mwalimu akamwambia, la, usio na wasiwasi, hilo kofi ndio jawabu ya maswali yote matatu. Mwanafunzi akasema, la, sijaelewa. Mwalimu akamwambia, njoo, nimekupiga kofi, umehisi nini? Sema, nimehisi maumivu, nimesikia uchungu. Akasema, nioneshe uchungu. Sema, la, hauonekani. Akamwambia hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala haonekani duniani. Akamwambia, wewe umeumbwa na nini? Sema, mimi nimeumbwa na mchanga na udongo. Na mimi nimeumbwa na nini? Na uchanga na udongo. Kwa hivyo udongo umepiga udongo na udongo ukaumia. Kama vile jini atachomwa na moto wakati ameumbwa na moto. Je, ulijua ukiniuliza swali hili nitakupiga kofi? Akasema, la, sikujua. Akamwambia, hiyo ndo qadar, hakuna anayejua.
Kwa hivyo Islam, Allah tabaraka wa taala yuko. Na mtu akitaka kujua Allah tabaraka wa taala yuko, mmoja katika mbedui ameulizwa Allah yuko, akasema al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir wal-athar yadullu ala al-masir. Siku zote kinyesi kinakujulisha hichi kinyesi cha umbwa ama cha paka, cha ngamia ama cha ng'ombe. Na siku zote athari inakujulisha kwamba kuna kitu kimepita. Kwa hivyo huu ulimwengu wajulisha kwamba Allah yuko. Allah tabaraka wa taala yuko. Kuna watu wanajiita ahlu dahriya. Ahlu dahriya wao wanasema sisi hatujaumbwa. Hatujaumbwa. Nyinyi kina nani? Wasema sisi kama maji uchukue utie katika beseni. Ile maji yaketi ndani ya beseni muda mrefu. Baada ya muda pale katika yale maji katika ile beseni si kutoka uchafu. Ule uchafu nani ameuweka? Hakuna, si ndio? Sasa ndio hivyo hivyo dunia ilipatikana ikaketi ikaketi, sisi ndio ule uchafu tumetoka katika dunia, hakuna aliyetuumba. Lakini haya maneno yake ni uthibitisho utosha kuonesha kwamba yuko pia aliyeumba dunia. Sasa yule aliyeumba dunia ikawa wewe ndo sababu ya kupatikana, ndio yatosheleza kuwa amekuumba wewe, kwa kuwa yale maji hayajajiweka yenyewe kwa beseni, si ndio? Kwa hivyo Islam, tauhid kwa lugha ya Kiarabu ni kumpokesha Allah. Kwa lugha ya Kiarabu tauhid ni ja'lu shay'i wahidan, kufanya kitu kiwe kimoja. Na kwa kisheria ni kumpokesha Allah kwa jambo linalomstahiki yeye peke yake. Kamwe hauwezi kufanya kitu kiwe kimoja mpaka ipatikane rukunu mbili. Hapa nikitaka kuthibitisha kwamba mimi ndo natoa muhadhara, nikisema Muhammad atoa muhadhara, bado hiyo haijakuwa ni thibitisho tosha kuwa peke yangu ndo natoa, huenda mwingine yatoa. Lakini nikisema hakuna anayetoa muhadhara isipokuwa Muhammad, hapa tayari nimethibitisha ni mtu mmoja yatoa muhadhara. Kwa hivyo umethibitisha kwa kukataa, pili kuthibitisha hakuna isipokuwa. Ndio hapo tunasema la ilaha illa Allah, hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah. Ukisema la ilaha peke yake ni neno ambalo kwamba liko na ukafiri, na ukisema illa Allah ni neno ambalo kwamba halijatimiza maana. Kwa hivyo ili maana itimie, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah. Na hapa nataka niwaeleze ufahamu wengine mbaya sana. Hatufai kutafsiri neno la ilaha illa Allah kwa kusema hakuna Mungu isipokuwa Allah. Tafsiri hii ni mbaya sana. La ilaha illa Allah hufai kutafsiri kusema hakuna Mungu isipokuwa. Kweli hakuna Mungu isipokuwa Allah. Yeye mwenyewe Allah katika Qur'an amethibitisha miungu mengine, pamoja na kuwa ya kibatili, lakini ameithibitisha. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Kwa hivyo usiseme kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah, sema hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah. Hii ndio tafsiri ya uhakika, la maabuda bihaqqin illa Allah. Kwa hivyo tumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa jambo linalo mstahiki na kumuhusu Allah peke yake. Tutakuja kwa hatua, kwa step nyingine. Sasa tunakuja, je, hii tauhid ziko aina ngapi? Kwa sababu sasa hii kuna kasumba kutokea zamani hadi sasa ya elezwa na baadhi ya watu kwamba wanaosema tauhid ni aina tatu, hawa wana tofauti na wanasara waliosema miungu ni mitatu. Lakini naombeni tafadhalini, msiniunge mkono ninachokisema wala msiwapinge wanachokisema wale, isipokuwa zingatieni haya nitakayoyasema usahihi uko wapi. Wale ambao kwamba ni manasara wasema miungu ni wangapi? Watatu. Hao watatu wote ni aina moja ama ni aina tofauti? Ni aina tofauti. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Takatifu. Hata majina yametofautiana, si ndio? Lakini sisi tukisema tauhid ni aina tatu, ukizitafsiri hizi aina tatu Utapata tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma wa sifat, zote maana yake itakuja ifradullah.